Mheshimiwa wetu kuhusu Makachu Jumatatu. Ah, no, no, no. Jumapili. Ah, no, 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 no. Kesho Jumamosi msikose kuja Forodhani. Makachu tupo huru sasa. Wema ulosema si hatukujibu sasa hivi tena. Sawa, sisi tunaangalia mambo yetu tena. Tunaangalia maokoto yetu tena. Nyo, uogope. Uojikwai.
Salamu alaikum jamani, vipi hali zenu, wazima, mnaendeleaje? Jamani, jamani, hawa vijana wa Forodhani sijui wanachokitaka kwangu mimi kitu gani, sikijui mimi, sikijui. Labda wanatumia nguvu yao ya kuniambia maneno mabaya, ya kunitukana, nionekane mimi mbaya. Mimi nikijibu nitumishiwe vikosi, nipelekwe mahakamani, niwekwe vituoni, ndo anachokitaka. Mimi hiyo ndo bahati yangu. Hawa kuna watu wanatia nguvu ya kuniambia hawa maneno wanayoyataka wao wenyewe, mimi nikijibu mao mbaya. Juzi nimetumwa clip, wanafahamishwa wasinichokoze, wasinitanie, waachane na mimi, maisha yangu wayaache. Wametoka tu kwenye kikao. Hii hapa video jamani, hii angalie video hii hapa. Hawajafika popote hawa, hawawezi kuishi bila mimi. Hawa mbwa hawa hawawezi kuishi bila mimi. We Cheda kumamamayo, Cheda kumamamayo, na mama yako kumamamayo, na bibi yako alomzalia mama yako kumamamayo. Kama unaijua kuma mama yako kuma, na we kuma, na mzalia mama yako kuma. Ushike adabu yako mwana kuma mamayo kuma we. Umenielewa? Mmetoka kufahamisha muda si mrefu, muachane na maisha yangu. Bado unaanza kunitaja taja. Hakuna wasenge wengine huko Zanzibar mpaka unitaje mimi? Kama mimi nilikuwa chukizo lenu Zanzibar, nimeshaondoka. Mmenifahamu? Munikome mwana kukoma, munikome mwana kukoma kumama zenu. Mmenielewa? Munikome kumama zenu. Kama unaijua kuma ilivyokaa ya mama yako iliyotoka utoke ikatombwa asijua kujisafisha, kamwambie mama yako mwenye tunu ya Forodhani. Mimi sina tunu ya Forodhani. Mnajifanya kwa nyinyi ni vijana Forodhani, nyinyi si vijana Forodhani. Wewe Cheda unakaa wapi? Unakaa sijui Amani kule, sijui wapi, sijui kibanda maiti ndio unapokaa. Vijana wengi mnajifanya tu kuwa mnaivamia Forodhani, mjulikane nyinyi ni vijana Forodhani, hali ya kuwa nyinyi si vijana Forodhani wala hamukai mjini, mmeuvamia tu huo mji. Munikome Cheda, nakwambia tena unikome. Umenielewa? Sitaki mazoea. Kama mimi nilikuwa chukizo lenu Zanzibar, nimehama toka nilipoondoka, hata niliporudi sikurudia huko Zanzibar. Nimekuacheni mwache muishi na Zanzibar yenu mnavyotaka, muishi na Zanzibar yenu kwa uhuru. Mimi mniache na maisha yangu. Leo mnatoka kufahamishwa, unakaa unazungumza ujinga kumamamayo Cheda, kumamamayo, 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 na ya mamako kaitundike kama kwenye nyama ya bucha, kila anopita ione kumamamayo. Sitaki kutoa midomoni. Natamani kuja kumuona mama yangu uso kwa macho, siwezi kwa sababu naona watu wamenikalia kwa chuki. Nisije kuja huko nikatumia watu wasiojulikana. Sitaki, nimechoka na nimekuwa kupigwa pia nimechoka. Makosa wafanye wengine nionekane mimi. Sitaki Cheda kumamamayo wewe, umenifahamu? Kumamamayo, kumamamayo, kama unaijua kumamamayo. Umenifahamu? Mmetoka kufahamishwa. Mmetoka juzi video naziona natumiwa, nimesinyamazia kimya. Hii naijibu. Si mnataka matusi, mnataka maneno, mnataka ugomvi. Mimi niko tayari. Mnatumia nguvu za wakubwa kwa sababu nyinyi nguvu zenu ndio mnaziweka kule kwa wakubwa, mnatufanya sisi mnavyotaka nyinyi ndio mnatufanya sisi. Mmenielewa? Sasa mimi niko tayari kwa vyovyote mnavyotaka, na mimi nataka. Siogopi chochote. Kwa sababu mnanichokonoa wenyewe. Jamani, video hii hapa, hebu iangalieni anaponiambia. Hajaona watu wa kuambia mpaka nitaje mimi? Ananishuna na akamshune mama yake kumamamayo. Cheda kumamamayo, achana na maisha yangu. Hamwezi kuishi bila kunitaja mimi. Uko Zanzibar hakuna wasenge bila mimi, mmeniona mimi tu peke yangu. Nimeshahama, ishini mnavyotaka wenyewe. Muishi hivyo mnavyotaka wenyewe. Sinye nguvu zenu zipo kwa viongozi, mnaweza kufanya chochote na muonekane nyinyi wema. Mmefanya kila siku kwa Forodhani unafanyika ufuska, kunafanyika mambo yasiokuwa na maana, tunatumiwa mpaka mavideo na tunaona watu wamenyamaza kimya. Imekuja ile ya juzi ndio watu wamezungumza. Cheda uniache, sitaki kutoa pressure. Nimeumia jicho juzi tu, sikumtafuta mbwa yoyote, nikamwomba msaada, nikamwambia nimepata na tatizo, nimepata na athari. Nimempigia simu mama yangu, anatamani kuniona mtoto wake, siji huko.
Umenifahamu? Siji huko Zanzibar, nimekuacheni, ishini mnavyotaka, si Zanzibar yenu. Ishini mnavyotaka, mimi mniache na maisha yangu kwa mama zenu. Umenifahamu? Mimi mniache, sitaki kufuatiliwa maisha yangu. Nimenyamaza kimya siku nyingi. Mnatoka juzi nimetuma video, angalia video hiyo. Sijui kama ndio shehe, sijui nani yule kaka anakufahamisheni. Mwachane na mimi, mwachane na maisha yangu. Leo unatoka tu hapo unaanza kunizungumza mie. Unanizungumza unataka nini? Unataka mkundu, unataka kufira ama unataka nini? Maana mimi msenge we basha sijui maana sikijui unachokitaka kwangu mimi, sikijui. Sikijui njoo unachokitaka kwangu mimi sikijui. Maana ndio mnataka mjibiwe tena tutumishiwe vikosi tu ambao tumepigwa na watu wasiojulikana. Si ndio mnapotaka? Ndio mnapotaka kila siku sisi tukamatwe tupigwe, wazee wetu roho ziwaume, maana mtu akipigwa mtoto wake roho inamuuma. Ndio mnapotaka. Sasa nakwambia Chida sijui ndio Cheda sijui, ushika adabu yako mwana kumamamayo weye. Umenifahamu? Kumamamayo ushika adabu yako mbwa weye, kuma kibuyu weye. Umenifahamu? Kuma ya mama yako kama meli ya honi. Kama unaijua, kama honi ya meli sijui. Ushike adabu yako Cheda, nakwambia tena. Ushike adabu yako unikome. Umenielewa? Unikome. Na huyo alokaa akakaa vikao na nyie akakufahamisheni kuhusu mimi kwa msimchokoze, naona kama hajazungumza. Na sasa mimi nataka nizungumze. Kwanza namshukuru huyo alokaa na nyinyi kukufahamisheni kuwa msinichokoze. Siku zote huonekana Mau ndo mgomvi, Mau ndo mbaya, nikisema mimi ndo mkosa, lakini hawaangalii ile source ya haya matatizo yote ni nani? Ni nyinyi. Kwa sababu nyinyi mnatumia nguvu ya viongozi, mnatufanya sisi mnavyotaka nyinyi. Kwa sababu najua sisi tuko chini ya viongozi, hatuwezi kufanya chochote. Mimi wazee wangu wamefika kumpeleka Muhammad Kijogoo kituoni, hakukuwa na lolote. Asinichokoze, asinitanie. Mwisho tumemnyamazia kimya. Sasa Muhammad Kijogoo kanyamaza, unanyanyua we mkundu wako kwa mamayo, mkundu mchafu we, mkundu kama mamako wenye mabaka kwa mamayo Cheda. Unikome, nakwambia tena Cheda. Unikome, unataka mazoea na mimi sitaki mazoea na nyinyi. Nimekunyamazieni siku nyingi, nimetumwa video sijui ndo mnafahamishwa sijui ndo na nani, nimenyamaza. Leo video hii nyingine ndo mnatoka kufahamishwa wewe Mauzinde sijui ifo. Nakwambia tena kumamamayo Chida, kumamamayo, kumamamayo, kumamama, kumamamako kibuyu na mkundu wa mamako na wa babako ununu sana wakajambiana kumamamayo Cheda. Umenifahamu? Uniache na maisha yangu.
Na mheshimiwa wetu kuhusu Makachu Jumatatu. Ah, no, no, no. Jumapili. Ah, no, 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 no. Kesho Jumamosi msikose kuja Forodhani. Makachu tupo huru sasa. We ma ulosema, si hatukujibu sasa hivi tena. Sawa, sisi tunaangalia mambo yetu tena. Tunaangalia maokoto yetu tena. Nyo, uogope. Wewe ujikwai.
Sasa.